Kuanzia 26 Aprili hadi 25 Mei 2005 Hazrat Khalifatulmasih Khamis alizuru wapi?
Alitembelea katika nchi za Afrika Mashariki.
Katika ziara hiyo Hazrat Khalifatulmasih Khamis alizuru nchi zipi za Afrika Mashariki?
Alizuru nchi za Kenya, Tanzania na Uganda.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Uchaguzi wa Khalifatulmasih Khamis Ayatullah bin Nasir Aziz ulifanyika tarehe ngapi?
Tarehe 22 Aprili 2003 baada ya sala ya magharibi na Isha
Uchaguzi wa Khalifatulmasih Khamis Ayatullah bin Nasir ulifanyika wapi?
katika Masjid Fazal London.
Kwa ajili ya uchaguzi wa Khalifatulmasih Khamis Ayatullah bin Nasir Aziz ulifanyika nini?
Kilifanyika kikao cha baraza la uchaguzi wa khalifa saa 5:30 za usiku GMT alichaguliwa khalifa wa tano.
Ni nani aliyechaguliwa kuwa khalifa wa tano?
Hadhrat Mirza Masroor Ahmad alichaguliwa kuwa khalifa wa tano.
Hazrat Khalifatulmasih Khamis alizaliwa lini na wapi?
Alizaliwa tarehe 15 Septemba 1950 katika mji wa Rabwa.
Taja jina la baba yake Hazrat Mirza Masroor Ahmad radhiyallahu Ayatullah bin Nasir Aziz.
Baba yake ni Hadhrat Mirza Mansur Ahmad, mwanaye Hadhrat Mirza Sharif Ahmad.
Taja jina la mama yake mzazi wa Sayyidina Mirza Masroor Ahmad.
Jina la mama yake ni Hadhrat Nasa Begum binti wa Hadhrat Bashiruddin Ahmad Khalifatulmasih wa pili.
Bashiruddin Mahmud Ahmad. Kuanzia tarehe mosi Januari 2005 hadi 16 Januari 2005 Hazrat Masih Khalifatulmasih Khamis Ayatullah bin Nasir Aziz alifanya ziara ya nchi gani?
Nchi ya Hispania,
Katika mji gani wa Hispania Hazrat Khalifatulmasih wa tano alihimiza kujenga msikiti wa pili?
katika mji wa Valencia.
Kuanzia 26 Aprili hadi 25 Mei 2005 Hazrat Khalifatulmasih Khamis alizuru wapi?
Alitembelea katika nchi za Afrika Mashariki.
Katika ziara hiyo Hazrat Khalifatulmasih Khamis alizuru nchi zipi za Afrika Mashariki?
Alizuru nchi za Kenya, Tanzania na Uganda.
Mnamo 15 Desemba 2005 Hazrat Khalifatulmasih Khamis alifanya ziara ya wapi?
Alifanya ziara ya Qadiani.
Hazrat Khalifatulmasih Khamis Ayatullah bin Nasir Aziz kabla ya mwaka 2005 alifanya ziara ya Qadian mara ngapi?
Hii ilikuwa mara yake ya kwanza.
Kuanzia 4 Aprili 4 mwezi wa 4 2006 hadi 15 Mei 2006 Hazrat Khalifatulmasih Khamis alifanya ziara ya wapi?
Alifanya ziara ya Mashariki ya Mbali,
Hazrat Khalifatulmasih Khamis alizuru nchi zipi za mashariki ya mbali?
Singapore, Fiji, New Zealand, Japani,
Mnamo 28 April 2006 hotuba ya Khalifatulmasih Khamis kutoka wapi ilipeperushwa hewani?
pembe ya dunia Fiji.
Mnamo tarehe 23 Machi 2007 Hazrat Khalifatulmasih wa tano Ayatullah bin Nasir alifungua idhaa gani ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya?
Alifungua idhaa ya MTA 3 Al Arabia.
Katika familia ya Sayyidina Ahmad, nani aliyebakia India wakati wa mgawanyo wa India?
Hadhrat Wasim,
Hazrat Mirza Wasim Ahmad.
Hadhrat Mirza Wasim Ahmad
Hazrat Mirza Wasim Ahmad rahmatullah alayhi alifariki lini?
alifariki tarehe 29 Aprili 2007.
Hazrat Mirza Wasim Ahmad radhiyallahu anhu alipobakia huko India alikuwa anahudumia jamaati kwa njia ipi?
Hadhrat Mirza Wasim Ahmad alikuwa anatumikia jumuiya kama Nadhir Ala na amiri wa India toka 1947 hadi tarehe 29 Aprili 2007.
Kuanzia Januari hadi Agosti 2008 Hazrat Khalifatulmasih wa tano Alishiriki katika mikutano ya mwaka ya nchi ngapi?
Nchi saba: Ghana, Nigeria, Marekani, Uingereza na Canada.
Kuanzia 15 April 2008 hadi 22 April 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano alizuru nchi ngapi?
Alizuru katika nchi ya Ghana.
Katika ziara ya Ghana, mgombezi wa kiti cha uraisi alikuja kwa kumuona Khalifa mtukufu. Taja jina lake.
Jina yake ni Nana Addo Dankwa Akufo-Addo.
Mnamo 22 April 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano alisafiri kutoka Ghana kwenda nchi gani?
Nchi ya Nigeria.
23 April 2008 Hazrat Khalifatul Masih Khamis aliwasili wapi?
Nchini Benin.
Kuhusiana na matembezi ya Khalifatul Masih Khamis, serikali ya Benin ilitangaza nini tarehe 13 April 2008 kwenye idhaa ya kitaifa ya radio na television?
Waziri wa utangazaji wa vyombo vya habari wa Benin alitangaza kuwa kiongozi wa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ulimwenguni atawasili tarehe 23 Aprili na atakuwa mgeni wa heshima wa serikali.
Tarehe gani rais wa Benin alionana na Khalifa mtukufu?
Tarehe Mheshimiwa Thomas Yayi Boni alikutana na Khalifa mtukufu tarehe 24 Aprili 2008.
Mnamo Mei 2, 2008 katika ziara ya Nigeria, Hazrat Khalifatul Masih Khamis alifungua nini?
Khadika Ahmad, uwanja wa mkutano.
Je, Hazrat Khalifatul Masih Khamis alizuru nchi ya Ujerumani katika Agosti 2008?
Ndio.
Mnamo 16 Agosti 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano alifungua rasmi msikiti gani?
Alifungua msikiti wa Baitul Sami mjini Hanover, Ujerumani.
Mnamo 20 Agosti 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano alifungua chuo kipi cha jamaati huko Ujerumani?
Alifungua Jamia Ahmadiyya Ujerumani.
Je, mnamo Juni 2008 Hazrat Khalifatul Masih Khamis alizuru Marekani?
Ndio.
24 April 2008 wakati Khalifatul Masih Khalifa mtukufu aliposafiri kutoka Washington kwenda Toronto, alisafiri kwa ndege ya shirika gani?
Continental Airlines.
Tarehe 24 April 2008 wakati Khalifatul Masih aliposafiri kutoka Washington kwenda Toronto, alisafiri ndege ya shirika la Continental Airlines. Juu ya boarding card ilikuwa imeandikwa nini?
Vyeti vya kusafiria kwenye ndege vilichapwa nembo ya Khilafat Ahmadiyya Jibril, na pembeni mwake kulikuwa na picha ya Mnaratul Masihi. Kila vyeti viliandikwa Khilafat Flight na pembeni yake kulikuwa kumeandikwa Ahmadiyya Muslim Community, na sehemu yake ya chini ilikuwa imeandikwa maadhimisho ya karne ya Khalifa.
Mnamo 11 Oktoba 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano alienda Uholanzi kwa lengo ipi?
Alienda nchini Uholanzi kwa ajili ya kushiriki mkutano wa mwaka.
Novemba Desemba 2008 Hazrat Khalifatul Masih Khamis alizuru India. Kabla yake alitembelea mwaka gani?
2005.
Novemba 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano alizuru wapi?
Alizuru nchini humo Uingereza.
7 Novemba 2008 Hazrat Khalifatul Masih wa tano alifungua msikiti upi?
Alifungua msikiti unaoitwa Masjidi Al-Mahdi mjini Bradford.
Tarehe 8 Novemba 2008 Hazrat Khalifatul Masih Khamis Ayatollah Ibn Nasr Aziz alifungua msikiti upi?
Al-Afiyat mjini Sheffield.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani Shuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwe kama asoshindwa, na muwe kama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu.